Garabia hata kujua nani kaandaa shughuli yote hii, aloisimamia mapambo, kila kitu dambwi dambwi.
Mke wangu hawezi kuongea.
Ah, ili atujibu, ili atujibu.
Alright, kwanza that's my best day. She said the best day of my life. I don't know, best day of the year, I don't know. But it looks real nice now. Ideas, materials, in terms of okay, tufanyeje, wapi, it's Mama Mara.
Ah, Paula, thank you very much. Thank you.
It's my
Thank you. Ni Paula.
It's my daughter, So
Imagine. amefanya kwa ajili ya penzi la mama yake.
Thank you so much, Paul. Thank you so much, Pops.
Yeah.
And it's like a joke.
Wow. Watoto wachache wenye moyo kama wachache.
So deep. Yeah. It's like a joke, but she came up with an idea. Nikasema kwamba Mama Paul akasema kwani sio unafanya hiki, like you can put it together events and like propose, nataka iwe hivi, mvae hivi, design hivi.
Look at Paula.
So I was so interested.
Yuko emotional Paula.
Na mama akamwambia kwamba sio unafanya hiki, you understand?
Analia maskini.
That's so nice.
Paula analia, she's crying.
So tukasema okay, acha tuone tutafanyaje, but she done everything well well.
Wow, Paula. She's crying.
Mimi sikutegemea kama itakuwa hivi. So thank you so much.
Pigeni makofi kwa Paula.
We really appreciate that. God bless you.
Mpeni makofi.
Good job.
E bwana, moja ya story ambapo zina make headline sana hapa kwa mitandao ya kijamii ni kurudiana kwa Harmonize na Kajala, lakini pia kumuvisha pete upya eh? Hiyo ni pate ambapo imefanyika usiku wa tarehe 29 nafikiria, walikuwa pale boat na walikuwa kwa bahari. So watu wengi walikuwa wanajiuliza ni nani aliandaa shughuli nzima ya Harmonize kumuvisha pete Kajala, na uliposikia hapa kwa video Harmonize ameweza kusema ya kwamba mke wangu aweze akazungumza, lakini mimi nataka nizungumze my dear my bestie, ambapo anaitwa Paula ndiye aliandaa shughuli nzima ya kumuvisha pete Kajala, yani akimshukuru. Na ikumbukwe hapa nyuma kulikuwa na tofauti zao ambapo hawakuwa wanaongea, hawakuwa wanazungumza kwa sababu kipindi Harmonize alipoachana na Kajala kulisemekana ya kwamba Harmonize alijaribu kumtongoza Paula na wakakuwa na utofauti kabisa kwa wanaongea, lakini usiku wa tarehe 29 Harmonize ameweza kusema ya kwamba Paula ndiye aliandaa shughuli nzima, inamaanisha wamebond, yani ile relationship wapo sawa sasa hivi, wamepeana mkono, inamaanisha Paula ameamua yani kupambania ama kung'ang'ania penzi la mamae Kajala kwa Harmonize. Ilikuwa pati nzuri sana kama unavyotazama, yani walikuwa kwa boti wakiwa katikati ya bahari, yani wakila upepo wa bahari. Shughuli nzima ya kumuvisha pete Harmonize Kajala, umesikia Paula ndiye akaandaa shughuli nzima yani eh? Inasemekana ya kwamba Paula ndiye aliamua kusimamia penzi la mamake Kajala kwa Harmonize. Mpenzi mtazamaji, si tunajua Waafrika tulivyo na Watanzania, tukiona mambo yamewaka mtandaoni lazima tutoe maoni yetu kutoka moyoni. Kuna wale ambapo nimeona akimpongeza Harmonize kwa shughuli nzima ya kumvisha pete upya Kajala, lakini pia kuna wale ambapo nimeona wakimpongeza sana Paula kuamua kupambania yani penzi la mamaye na kuacha tofauti zake na Harmonize, yani waweze kurudiana. So mpenzi mtazamaji, haswa kuna wale pia nimeona akisema ya kwamba Mungu hawa wawili wakiwachana tena wasirudiana. Bila shaka wanazungumzia yani ile ishu ya Harmonize kuachana na Kajala. Hii ni kapa ambapo wanapoachana wanachafua mitandao, lakini pia wanaporudiana wanachafua mitandao vile vile. So ilikuwa shughuli nzima ambapo ilifanikia kwa bot. Harmonize aliamua kumuvisha pete upya Kajala na kurudiana. Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni yapi, ningependa ushare nasi hapo kwa uwanja wa comment section. Na ukumbushe kuona kama unaweza kufinya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea habari zetu za kila wakati. Olivisoro7 Media TV tunawapenda sana. Hapa nyuma na kuachia video ya Harmonize akiwa anamuimbia mpenzi wake Kajala wakiwa kwa boti nyuma ya kumuvisha pete. Shukran, tuko pamoja.
Ukafika muda wa kuimbiwa, Kajala anaimbiwa. Ah, I like this. Mke wangu uko wapi? Come back to me baby. Look at them. Come back to me. I'm so sorry Alice. Look at her. Look at him. Taubeba. Wetoka hapo.